Binadamu tunapenda nini? Giza. Matendo maovu yote yanafanyika wapi? Gizani. Lakini matendo yaliyo mema yote yanafanyika wapi? Nuruni. Ama mwangani.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Matendo yalikuwa maovu vile ambavyo tunasema, endelea.
Maana kila mtu atendaye mabaya humchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Yakaonekana yakakemewa. Asante sana. Katika ile translation ya kamusi ya Biblia inasema matendo yasije yakaonwa yakafanya nini? Yakakemewa. Tunapoenda kwa giza tunatenda yaliyo maovu. Lakini tunapoenda kwa nuru, nuru inatuongoza kutenda yaliyo mema. Tunapokuwa kumekucha tunafanya yaliyo mema katika mwanga, lakini tunapokuwa giza imeingia tunafanya yaliyo maovu. Kwa hivyo tunafundishwa kwamba tuende kwa nuru ambao ni neno la Mungu, ambao ni Mungu mwenyewe, ambao ni Yesu, atuongoze kutenda yaliyo mema. Jumatano inasema, kabla tujaomba, tunaangaliaje haya mafundisho kutoka mbinguni na kutoka duniani? Tunaangaliaje neno la Mungu kutoka juu na kutoka chini katika mawazo ya mwanadamu? Wakati huu ambapo tunaenda kumaliza kutoa kwa mfano, watu wengi siku hizi tunaabudu pesa. Ni jambo la ajabu kwamba hata wenzetu wa India wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mnyama anayeitwa tembo. Wale ambao wamesoma historia, nilisoma historia kidogo, wale ambao wamesoma historia katika shule, katika dini, kuna dini ambayo inaitwa Buddhism, kuna ingine inaitwa Hinduism. Wahindi wanaabudu ng'ombe, Wabuddha wanaabudu tembo. Kuna wengine wanaitwa Jainism, wanaabudu vitu vingine, vinyago ambavyo wametengeneza mfano wa mifugo wa minyama. Wanasema vina uwezo, lakini wanapoenda wanalilia hizo miungu yao haiwasaidii. Ndio walikuwa wanakataa neno la Mungu lisiende pale. Wanatazama, mtazamo wao ni wa kibinadamu. Lakini sasa tunaambiwa hapa tusiwe na mtazamo wa kibinadamu,